Safe Bits.
The number of churches na increase ka bei ya unga, but ni ka drop ya mvua kwa ocean, hakuna change. Viongozi wameignore Mwokozi, hawa wanapigania uongozi kuinfluence matumizi ya sadaka. Vijana nao kwa lips wanamsifu Jehova, lakini ringtone kwa simu ni bend over, bend over. Washi wamekuwa murderers, wana dress to kill, seductive, suggestive, provocatively, dresses that shows and expose even the delicate places, mgongo wazi, skirt fupi fupi, fashion imekuwa ni kaa ekonomi ya material, the shorter, the micro, the mini, the better. Maboys nao jua na kuvalia beautiful koti, chini sijui ni weight ya manoti, juu longi kwa magoti. See, the industry is glowing but the ministry is dying. The bodies are growing but the spirit is starving. Alafu wana claim gospel imetake over. Gospel imetake over ama imekuwa taken over? Gospel imetake over ama imekuwa taken over? Gospel imetake over ama imekuwa taken over?
Stand up, stand out, lead by example so people can follow. Stand up, stand out, so people can, people can, people can follow.
Christians tumekuwa fools, blinded by those bold and the beautifuls. Tuna copy paste morality, maadili mema tuna drag recycle bin. Mtoto wa 6 years ashajua difference ya peck na kiss. At 14 ashajua bei ya emergency pills. Word for word wanaimba Windek, Windek, but hawezi kumbuka God's word waliosoma weekend. Anabeba smartphone but the content is dirty. Behind password screens ni pornographic scenes. Marriage is no longer important. Adam na Eve wamedivorce. Sani shangwe vigelegele tukisherehekea harusi ya Adam na Steve na Madam na Eve. Si hata kanisani tuje na gunia ya sadaka, mbele ya Mwenyezi Mungu tuna kitambi ya dhambi. Sin remains sin whether sin or unseen. Hata we pimp up, we make up, we dress up ni sin. Alafu wana claim gospel imetake over. Gospel imetake over ama imekuwa taken over? Gospel imetake over ama imekuwa taken over? Gospel imetake over ama imekuwa taken over?
Stand up, stand out, lead by example so people can follow. Stand up, stand out, so people can, people can, people can follow.
Si watu wa marketing na sales washagundua sex na sell. Hata advert ya mafuta ya kupikia iko sexual appealing. Mapenzi ime lose value. Siku hizi ni mpango wa kando. Penzi ilikuwa ya dhati, saa imekuwa ni penzi ya umati. Love si tabia, true love ni magazine. Love ni wallet na G's na chocolate na cheese na touch na tease, SMSs na chips, alafu mguzi na ndalata tease the selfish ego to appease. Sex before marriage imekuwa normal. No wonder abortion ni common ka vitendawili za Raila. See, we are in this world but we are not of this world. So don't be conformed by the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. Set an example. Choose to be different. Stand out from the crowd. See, do what the Bible say do and not what the Bible say don't. 'Cause gospel haiwezi take over unless life yako na life yangu Jehovah take over.